Hayawi hayawi yamekuwa. Mission 300 ndio jina la mkutano unaofanyika hapa katika kituo kikubwa hiki cha mikutano cha JNICC. Leo tarehe 27 Januari 2025, historia mpya inaandikwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anawakutanisha wakuu wa nchi zaidi ya 25 katika ukumbi huu. Hali kadhalika viongozi mbalimbali kutoka kila pembe ya bara la Afrika wanakutana hapa kwa ajili ya kujadili masuala ya nishati na namna gani kulikomboa bara la Afrika kutoka katika giza. Mkutano huu unakwenda kuleta mwangaza wa namna gani bara la Afrika linakwenda kupata umeme kutoka kila mkoa, kila kijiji na pembe ya bara la Afrika. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati nchini Tanzania, Dr. Doto Mashaka Biteko tayari amekwisha ufungua mkutano huu wa nishati barani Afrika ambao unakwenda kwa jina la Mission 300 unaokwenda kufanyika hapa katika kituo cha mikutano cha JNICC. Waziri Biteko amepata kuzungumzia mipango ya Tanzania na bara zima la Afrika kuunganisha na umeme kupitia njia mbalimbali. Ametaja katika upande wa Uganda, ametaja katika mipaka ya Tunduma na mipaka ya kusini mwa Tanzania kwamba kila pembe ya Tanzania itakuwa na njia za kutolea umeme.
In 1960s, Dar es Salaam used to host African patriots from many African countries who were fighting for their respective political independence. 6 decades later, in the spirit of lightening Africa, as envisioned in the African Agenda 2063 and the SDGs, today Dar es Salaam is privileged to host delegates from Africa and beyond, attending yet another important summit, complementing Africa's desire to power the continent. After independence in the 1960s, African countries have made significant progress in generating and distributing electricity to their citizens. For instance, in Tanzania, during independence, we had only 21 megawatts. Today, we are talking about 3,160 megawatts. Despite this notable achievement in most African countries, disturbingly, the number of fellow Africans who lack access to electricity estimated to be 571 million. It is against this backdrop this summit was convened with an ambitious but achievable target of increased electricity access at least 300 million people in Africa in the next 5 years. As such, let me express my gratitude to our co-organizer, the World Bank Group, African Development, the Rockefeller Foundation, Sustainable Energy for All, the Energy Global Alliance for People and Planet. We salute you all for your valuable support and collaboration that made this summit a reality. We also welcome all of you to Dar es Salaam and at this important event. Your presence and perspective and expertise are what will make this summit a success. I look forward to having enriching discussions with you as we work together to shape African energy future. There is no doubt that this summit will be a key milestone to a quest to achieve universal access to electricity. Ladies and gentlemen, in our capacities as ministers responsible for energy, heads of international financial institutions, experts in civil society, will have an opportunity to discuss.
Asante. Jina langu naitwa Irene Goele, ni kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na huduma kwa wateja kutoka Shirika la Umeme Tanzania. Kwa sisi kama TANESCO tumejipanga vizuri na mkutano huu ni mkutano mkubwa na wa muhimu sana kwetu kwa sisi kama wadau ambao tumepewa dhamana na serikali ya kuweza kuzalisha, kusafirisha na kusambaza umeme. Kama unavyofahamu, bara la Afrika lina wananchi takriban bilioni 1, lakini ambao hawajaweza kufikiwa na umeme ni wananchi milioni 600. Sasa mkutano huu unakwenda kuhakikisha kwamba tunaweza kuwafikia wananchi milioni 300. Na sisi kama nchi tunayo target au lengo la kuweza kulifikia, ambako tumewekewa lengo la kuweza kufikia wananchi milioni 8. Kwa hiyo ifikapo mwaka 2030 Tuweze kuwa tumewafikia kwa kuwapatia nishati ya umeme. Kwa hiyo kwa sisi kama TANESCO ambao tuna dhamana ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme hapa nchini, tutaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ambayo itawezesha lengo hili kuweza kufikiwa. Kama mnavyoona, tunaendelea utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa kuzingatia vyanzo vya nishati jadidifu ili lengo la kuweza kuwafikia wananchi milioni 8 liweze kutimiliza. Kwa upande wa miradi ambayo inaendelea kwa sasa hivi ambayo ina nishati jadidifu, kwa mfano kule Kishapu Shinyanga tunaendelea na mradi wa umeme wa jua, lakini vile vile kule Mbeya Ngozi tunaendelea na umeme wa joto ardhi. Kwa hiyo hizi ni katika juhudi za serikali ambazo tunaendelea nazo na tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ili lengo tunaweza kulifikia. Ukiacha hilo, kwa sisi kama nchi tumekuwa pia na mahusiano ya kikanda ya masoko ya pamoja ya umeme. Sasa hivi kwa Tanzania tumeweza kuunganisha gridi yetu Tanzania pamoja na Kenya kupitia mradi wetu wa Kenya Tanzania ambao unaanzia pale Namanga, inaanzia pale Arusha kwenda mpaka kule Kenya. Na mradi huu unaweza kwenda kusaidia kufikisha lengo hili la watu milioni 8, kwa sababu umeme utakaosafirishwa pale utaweza kwenda kusambaa katika nchi ambazo zipo katika soko la pamoja la kikanda la upande wa nchi zilizoko Afrika Mashariki. Ukiacha hapo, pia tunao mradi mwingine unaoendelea wa TAZA ambao huu unakwenda kusaidia kuwezesha masoko ya pamoja ya kuuziana umeme pale ambako nchi moja itakuwa na upungufu kupitia mradi huu wa TAZA. Na upande ule sisi tupo ni wanachama katika soko la pamoja la upande wa nchi zilizo kusini mwa Afrika, yani Southern African Power Pool. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo tunaendelea kuongeza mahusiano ya kikanda au regional integration, na kutokana na umuhimu wa mkutano huu tutazidi kuweza kuendelea kusambaza huduma hii iweze kuwafikia wananchi wote barani Afrika. Lakini la mwisho, TANESCO tunazalisha umeme ambao ni nishati safi ya kupikia. Lengo hili la kufikia wananchi hawa milioni 300 waweze kutumia nishati safi ya kupikia, tunaendelea kulitekeleza kwa sababu usambazaji wa umeme katika maeneo ya mjini na vijijini unaendelea kwa kasi kubwa, na kama ambavyo mmeweza kushuhudia hivi karibuni vijiji zaidi ya 12,300 vimeweza kufikiwa na huduma ya umeme. Na sisi tumekuwa tukiwaambia wananchi kwamba nishati safi zaidi kupikia ni nishati ya umeme na ni nishati ya gharama nafuu. Wasiogope kutumia umeme, waachane na nadharia kwamba umeme ni gharama kubwa, lakini watumie majiko na vifaa sahihi ambavyo vitaweza kuwasaidia kutumia umeme kidogo. Kwa hiyo kwetu sisi TANESCO mkutano huu ni wa muhimu na ni mkutano mkubwa, na tunaamini unakwenda kutusaidia kufikia lengo la kuweza kuwafikia wananchi hawa takriban milioni 8 kufikia mwaka 2030.
Asante. Kwa jina naitwa Mohamed Zuberi Kombo, ni mhandisi na vile vile ni manager operation wa umeme Zanzibar katika shirika la umeme linaitwa ZECO. Katika kuhakikisha tunafikia lengo la hao wateja milioni 300, shirika la umeme Zanzibar ZECO tumejiwekea mkakati kwa fedha za ndani kuunganisha wateja 38,000 kwa mwaka, na vile vile kupitia miradi ya maendeleo mfano World Bank imepanga kuunga wateja 70,000 kwa kupunguza kiwango cha gharama ili kuwavutia wateja wengi kujiunga na umeme. Hivyo kwa upande wetu sisi tumetegemea kuunga wateja wasiopungua 50,000 kwa mwaka kwa upande wa shirika la umeme Zanzibar, ili na sisi tufikie kama ni majumuisho ya kufikia hao wateja milioni 300.
Nikiripoti kutoka katika kituo hiki cha kimataifa cha mikutano cha Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, ni mimi Amfreshao wa Michuzi TV.